Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuhamasisha uwekezaji na ametupa dhamana ya kusimamia kuwa uwekezaji unakwenda vizuri kwa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza nchini kwenye sekta ya viwanda, kilimo na maeneo mengine, waje kuwekeza katika mazingira rahisi. Kwa hiyo Ofisi ya Waziri Mkuu tunaendelea kufanya mapitio ya sheria zetu, kuondoa na kurekebisha sheria zote ambazo zimekuwa zikiwakwaza wawekezaji kuwekeza hapa nchini, kwa lengo la kuwawezesha wao kuwekeza kwa urahisi, lakini uwekezaji huo uwape na faida na wao wenyewe. Wafugaji, kama nilivyosema awali kwamba uwekezaji wa viwanda unahamasisha sekta inayotoa malighafi. Kiwanda hiki leo cha maandalizi ya nyama ya mifugo, iwe ni kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, inasaidia sana kuimarisha sekta ya mifugo, na naamini wafugaji mko hapa. Hii ndiyo fursa yenu sasa ya kufuga vizuri, ili ng'ombe aje hapa akiwa amenenepa, ana afya njema na kutanuliwa na kampuni, halafu unarudi pesa yako, na hapa anachinjwa anaenda mahali pengine. Huku tutakuwa tunanufaika na kodi na vitu vingine. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafugaji, kama ambavyo wizara imesema kwamba malengo ya kuimarisha sekta ya mifugo ni ile ile ya kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja. Wale wote walioamua kufuga, hii ndio fursa yao ya kunufaika, kwa sababu tayari tumewatafutia na masoko. Tunayo masoko mengi ya mifugo ya muda mrefu. Nimepita hapo Wami, nimekuta watu wanakutana pale, iko sherehe isiyokuwa rasmi, lakini ni rasmi ya kila siku kama leo. Watu wanachoma nyama hapo, nyama zinaliwa. Sasa hapa ndiko ambako tunaandaa nyama kitaalamu zaidi.